Ndugu zangu, nataka pia niseme kuwa jitihada za serikali peke yake hazitoshi. Hamna serikali bila wananchi. Hivyo basi kila mwananchi mahali alipo kwa nafasi yake anabudi kufanya kazi kwa bidii ili kuliendeleza taifa letu. Niwaambie machifu wenzangu kwamba pamoja na majukumu makubwa ambayo tumekabidhiwa na jamii zetu, majukumu ya kuhamasisha wananchi kufanya kazi na kuchangia katika shughuli za maendeleo ni jukumu moja kubwa kati ya majukumu mlionayo. Niwaombe sana mwende mkafanye hivyo. Kama wasimamizi wakuu wa maadili katika jamii, tuna dhima na jukumu kubwa la kuhakikisha tunajenga taifa bora la kesho. Na hapa wachifu wenzangu, naomba mnisikilize vizuri. Katika sensa yetu iliyofanyika mwaka jana, tumeambiwa kwamba vijana ndio kundi kubwa sana la watu waliopo Tanzania. Vijana hawa wanataka kulelewa, vijana wanataka kuelekezwa, vijana wanataka kuoneshwa njia. Tukiwaacha waende wanavyokwenda na usasa, taifa limeharibikiwa. Walezi wa vijana hawa ni sisi viongozi wa kijadi, machifu, viongozi wa kimila, pamoja na wazazi na viongozi wa serikali. Sasa leo hapa nataka niwatwike machifu wenzangu jukumu hili la kulea maadili ya taifa. Naomba mlibebe, tutakwenda kuzungumza kwenye kikao chetu tunakwenda nalo vipi. Lakini jukumu la kuleta maadili ya taifa nataka hapa niwatwike machifu wenzangu. Vijana hawa bila usimamizi, taifa linapotea, linakwenda hovyo na watatuharibia taifa letu. Kwa niombe sana, twende tukalee vijana hawa. Ndugu washiriki, sote tunatambua kuwa utamaduni ndio utambulisho wa jamii au jamii yoyote katika taifa husika. Na taifa lolote lisilokuwa na utamaduni halina asili ya kujivunia. Lugha, mavazi, mila, desturi zetu.